Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Justin Ndugai, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson, Jaji Mkuu wa Mahakama Kuu, Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Othman Makungu, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Hemed Suleiman, mawaziri mliopo, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, watendaji wakuu wa serikali pamoja na viongozi wote mkiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka pamoja na mkuu wa mkoa wa wilaya Chamwino Vumilia Mwasha. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uzima na afya kukutana siku hii ya leo muhimu katika uapisho wa baadhi ya mawaziri. Ndugu mabibi na mabwana, nimefanya uteuzi upya wa mawaziri kufuatia kifo cha Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nimebadilisha mawaziri katika wizara mbalimbali. Naomba waheshimiwa mawaziri msikilize kwa makini wizara zenu. Nataka mnavyokwenda kutatua matatizo ya wananchi, kila waziri ajue wajibu wake. Nilianza na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Ali Mwalimu na manaibu mawaziri Festo Dugange na David Silinde. Lakini waziri wa nchi ofisi ya Rais Menejimenti, Utumishi na Utawala Bora Mohamed Omar Mchengerwa na naibu waziri Dr. Conesta Nyamahanga. Lakini pia nikafanya uteuzi wa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia masuala ya muungano na mazingira Jafo Suleiman Saidi na naibu waziri Mwita Abdalla. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima, naibu waziri Dr. Godwin Mollel pamoja na Mwanaidi Al-Hamis. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia amebaki Profesa Ndalichako. Waziri wa Maji amebaki Juma Aweso. Waziri wa Ujenzi, hapa nilifanya mabadiliko kidogo, niliweka mtendaji.